Halo, mambo vipi? Fresh fresh kabisa. Le Patron ndo mimi, mtu wa kuchinja chinja na chekihangaika. Noma sana. Hapa kuna baba na wanawe wawili. Mikononi ameshika machungwa mawili. Anachukua chungwa moja na katanisha vipande viwili. Anakula piece moja na mwanawe mkubwa anakula piece nyingine moja. Haya, anachukua ile chungwa lingine ambalo bado halijakatwa, kiko full tu yani hivi. Anapatia mwanawe mdogo. Je, kati ya vijana nani baba yao alimpenda zaidi? Tafakari hayo. Mambo ya Le Patron huwezi kuyafahamu. Chinja chinja tunachekihangaika. Twende kwenye mada basi. Willy Paul anatesa sana na ngoma yake ya Chuchuma.
Chapisho huku na kule unavuruga sana. Vera Sidika chuchuma chuchuma Huda mama.
Chuchuma ya Willy Paul inatesa sana town. Watu watulali bana. Video bonge la video pale, yani noma sana, balaa tupu. Ndio kama hujatazama ingia pale YouTube kwenye account ya Willy Paul uweze kutazama video hiyo. Noma sana. Time fulani hivi ngoma ya Willy Paul Chuchuma ilikuwa imeleta tashwishi kiasi, waking'ang'ania yeye na Rayvanny. Rayvanny akisema ni yake na Willy Paul akisema ni yake. So ikakuwa basi mafans tukakuwa tukikagua tunashindwa ni nani nani ndio nani basi, nani mwenye ngoma basi. Lakini story ikakuja ikapotelea hivyo, ikatulia tulia, ikanyamaza basi. Na saizi tunaona Willy Paul amejitokeza mara nyingine tena na Chuchuma. Iko time fulani hivi Willy Paul alikuwa amezindua vijana wake wawili, Clones na Dice B, na akasema kwamba hao ndio wasanii wake ambao kwa sasa amewapata kwa saini kwenye record label yake Saldido Records. Haya, ikakuja vijana akawatoa na ngoma yao mpya, ngoma kali sana, gospel video noma sana na nusu. Kama hujatazama pia ingia pale kwenye account ya Saldido Records uweze kutazama video hiyo ya vijana hawa wawili Clones na Dice B. Basi ngoma ikafanya vizuri, lakini ikwenda sana, mwezi mmoja kama hivi vijana pia wakapotea, tukashindwa vijana wameenda wapi? Mafans wakawa wanauliza vijana kuona wamepotelea wapi. Lakini kwenye video vijana ukisikia walikuwa wanasema bado nangojea baba ya walikuwa wanamaanisha wanangojea baba yao Willy Paul aweze kutoa Chuchuma, ndio pia nao waweze kutokea mara tena. Tazama video ya Chuchuma, ndio maana nilisema hapo mwanzo uweze kuangalia video ya Chuchuma kama hujatazama pale kwenye YouTube. Wako pale ndani wanachuchuma pia nao.
Oh, for the girl them, for the girl them. Baby chuchuma.
Wananiita poze, rafiki ya upele, leo utalia nikikata.
Huku na kule na vuruga sana. Chuchuma.
Basi je, wewe kama mtazamaji, wewe kama fan wa gospel music, secular music, mtazamo wako ni upi kulingana na hii maneno ya wasanii wa gospel kuonekana kwenye video za wasanii wa secular? Je, ina manufaa gani ama inakubalika ama kuna tatizo fulani? Na pia kama inakubalika, andika hapo chini kwenye comments chamber. Na pia kama ikubaliki pia the same same fanya hapo chini, kwa maana tunataka kusaidiana hapa, tuone ni aje. Tunasema sanaa sekta ni mahali pa kuchinja chinja, sio mahali pa kuangaishana. Tunaweka mambo wazi na tunaweka miale ya wasanii kuangaa katika sekta zote mbalimbali katika mataifa na kufikia all continents. Le Patron ndio mimi basi. Andika hapo chini na pia usikose kusubscribe kwenye channel hii Sanaa Sector Media. Basi utakuwa umeonyesha support kubwa sana na itakuwa wewe ni wa maana sana na utakuwa kwanza kupata video zetu pindi tu tutakapoviweka. Le Patron nimemaliza.